Okay, Ayo TV pamoja na millardayo.com tuliripoti ile taarifa ambayo uliona, picha zake zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha kuna dada ambaye alikuwa anapigwa na mwanamke akidaiwa kwamba alifumaniwa na mume wa mtu, lakini baadaye yule dada tulizungumza naye na kusema kwamba hakufumaniwa kama ilivyodaiwa, bali walifika kwenye eneo hili ambapo unapozungumzia kwa ajili ya kuja kuangalia sehemu ya kufanya biashara. Sasa tumefika leo kwenye kata hii ya Shirimatunda mkoani Kilimanjaro kwenye manispaa ya Moshi, ni kwenye kibaraza ambacho wao walikuwa wamekaa kwa pamoja kwa ajili ya kujadili, alafu baadaye akafika yule mwanamke na kuanza kuleta vurugu, baadaye akampiga na zile picha zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la polisi limesema mpaka sasa hivi linaendelea kuwatafuta wale wahusika, kwa maana kwamba yule mume pamoja na yule mke, ili taratibu nyingine za kisheria ziweze kufuata. Lakini kabla ya yote hayo tuanze kuzungumza na mhusika, kwa sababu tumesema tufike naye hapa eneo la tukio ili aweze kutuambia, je, eneo hili alipofika, je, ni eneo maalum kwa ajili ya biashara au alipofika ni kitu gani ambacho alikibaini? Tembea na sisi tuweze kuona.
Lenyewe ndio ili tulosimama hapa na nyumba mnaoweza kuiona mbele yenu ndio nyumba ambalo inahusika kwamba nashutumiwa kwamba nilifumaniwa. Lakini ukweli ni kwamba mlango huu mnaouona mbele hapa kwenye hichi dirisha ndio mlango ambao ule baba aliweza kufungua na kunionyesha eneo hili la chumba kwamba ndio eneo ambalo lina vifaa vyake vya kazi vya shambani. Kama mnavyoona kuna migomba, kuna mahindi, kwa hiyo ndo vifaa ambavyo anatumia pamoja na mapipa yake ya mahindi. Ameitumia kama store kwa muda mrefu tokea alivyohama hapa, kwa sababu alisema amejenga na mambo mengine kama alivyokuwa nimekwisha kuzungumza. Kwa hiyo huu mlango kama mnavyoona ndo mlango uliotumia. Kwa hiyo kama kuna sehemu zingine kwa huku ndani sikufungua kwa sababu alisema kwamba hakuwa na funguo kwa wakati ule. Ufunguo alikuwa nao ni hapa, lakini kikubwa ni kwamba dhumuni la kufika maeneo haya ni kwa ajili ya kuangalia namna ya kuweza kufungua biashara ambayo ni ya upande wa vinywaji na chakula kama nilivyokuwa nimesema. Ila imezua sintofahamu kwa sababu ya mazingira yenyewe, watu wameona kwamba kuna mazingira tofauti na yaliokuwa wanazungumziwa kuhusu kibiashara. Ila ninachotambua mimi ni kwamba mimi ndo mlengo, ndo mhusika ambaye naelewa kwamba nini kilichokuwa kimejiri. Kwa sababu kufika sehemu kama hii hapa sio kwamba nimekuja peke yangu. Sio kwamba nimekutana na mtu hapo barabarani na kunileta hapa. Maana ilikuwa ni mchana wa saa 8. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba kuna kilichokuwa kinaendelea mpaka nikafika maeneo haya. Na mnavyoona mazingira, nadhani mtayaona mazingira yenyewe yalinipa shauku kidogo. Sababu nilipofika hapa kwa cheki mazingira, nikamwambia mbona haya mazingira ni kama yamekaa kijijini zaidi. Ni mazingira ambayo labda yanaweza asiwe rafiki kwa biashara. Kwa sababu nikiangalia mbele kuna nyumba ambazo ni za udongo, ina maana hazitaleta show nzuri kwenye biashara kama hii. Kama mnavyojua biashara ya vinywaji watu wanataka wakae sehemu nzuri iliyotulia. Kwa wakati tumesimama eneo hili kama hapa liko simama, ndio iliweza kutupa fursa ya kuendelea kudiscuss eneo hili.
Hapo hivi,
Akanambia swala la biashara halina shida upande huu kwa sababu watu ni wengi na hapa kuna barabara. Kwa hiyo eneo hili hasa nyakati za jioni kunakuwa kuna wateja, kutakuwa kuna wateja pamoja na wewe kwa sababu unafanya shughuli kama hii. Kwa hiyo pia na wewe una wateja wako ambao wanaweza wakaja maeneo kama hayo ukawaagizia wakaja. Kwa hiyo naona sio mazingira mabaya kuhusiana na swala la kibiashara. So kwa muda ule wakati tunaendelea kujadili yale, wakaja wamama wawili ambao huyu mmoja alikuja kwa jazba akimuuliza mwanaume wake kwamba umeniambia uko boma wakati nakuomba unipe matumizi ya watoto. Hapa ni boma ya ng'ombe? Je, huyu ni nani? Wakati ule ananihoji ile swali, dada mtu ambaye anahisiwa ni mdogo wake na huyu mwanaume alizunguka upande wa pili ambao ndo unaona mlango huu wa kibaraza, akasimama kwa nyuma yangu. Wakati ule mama ananihoji huyu ni nani? Wewe ndio unayekula pesa za bwanangu anashindwa kuhudumia familia yake. Akaniwasha kibao. Wakati ameniwasha kibao, yule mwanaume akawa amekimbia, alipitia upande huo hapo kama unavyoonekana. Na wakati huo akawa wanapiga ukunga kwamba amemfumania mume wake, kwa sababu wakati huo tuna mazungumzo, bwana alikuwa amefungua mlango huko wazi. Kwa hiyo mwanamke akawa amechukulia tukio kwamba labda tumetokea huku kwenye hiki chumba labda kwa ajili ya tukio kama hilo la fumanizi kama anavyodai.
Okay, hapa inadaiwa kwamba kwenye hili eneo inadaiwa kwamba huyo mwanaume ambaye alikuleta hapa sio sehemu yake, yani sio nyumbani kwake, ni kwamba ni sehemu aliachiwa akae kwa muda, kwa sababu mtu ambaye anamiliki hapa ni mgonjwa. Hiyo umeisikia pia kwa watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu tumezungumza nao wamesema hapa hapakuwa ni sehemu ambayo huyo mwanaume alikuleta hapa.
Hapa sio sehemu ambayo mwanaume yule anaishi.
Ndiyo, nimefanya kusikia sikia hayo hata wakati tumefika hapa, kwa kweli nimeanza kusikia maneno kama japokuwa sikuwa najua, kwa sababu kama tunavyojua kama unavyokutana na dalali, kwa mfano nichukulie hilo mbali na masuala ya mahusiano, lazima dalali anapokuchukua kupeleke eneo husika kwamba mimi nataka labda fremu ya biashara au nataka nyumba ya kuishi, ni lazima uende eneo la tukio uangalie lile eneo kwamba nimekubaliana nalo, kama ni nyumba ya kuishi, je, chumba kitanipendeza? Au kama ni fremu ya biashara, je, hii fremu inaweza ikafaa kwa biashara? Kwa hiyo kuna mambo mawili kama hayo ambayo yanatokea wakati wa kutafuta eneo la biashara, kama nilivyokuwa nimekusudia kufanya biashara kama mama niweze kujikwamua katika hali kama hii ya kulea familia mwenyewe.
Okay, wakati mnakuja kwenye ile video ulisema kwamba mlipanda bodaboda mkapakizana mkaja wawili kutoka labda huko mlipokuwa mkapanda bodaboda mkafika hapa. Lakini baadaye kuna taarifa nyingine zinasema kwamba mara wewe ulikuja wa kwanza alafu baadaye mwanaume ndo akaja. Hii imekaaje pia?
Hapana, sio taarifa za kweli, kwa sababu kila mtu anatoa maoni yake kulingana na alivyolisikia hili jambo na alivyolipokea. Kwa sababu watu wanaozungumza hakuna mhusika sidhani kama aliyepatikana kuanzia mwanzo wa tukio labda mpaka mwisho. Ila ninachotaka kusema ni kwamba hiyo nilivyokuwa naongea, kama kuna maneno mengine nilikuwa nayaongea kwa sababu wakati tukio limetokea na ni ghafla, kama mtu umemwambia sina nani, labda niko mahali fulani, alafu ghafla akaja muhusika ambaye ni mke wake kwamba akanikuta eneo kama hili na lina nyumba na kunahisiwa ni sehemu ya mama yake mkubwa na sio eneo la huyu baba. Lazima hata ingekuwa ni wewe, lazima kwanza ungefanya tukio kama lile, kwa mfano kwa hali ya kibinadamu, ile hasira kwamba kwa nini mwanaume hajaniachia matumizi, alafu namkuta sehemu kama hii ambayo hapaishi mtu, yuko na mwanamke. Lazima hata wewe ungefanyaje? Ungepambana.
Na nyumba yenyewe ndo hii ambayo inadaiwa kwamba walipanga wafanye biashara ya baa. Sasa tusogee mbele kidogo tuone sehemu ambayo yeye anadai kwamba alivutwa na kupigwa na baadaye akaumizwa, kwamba kuna nguo zake za ndani alichaniwa na nini. Kwa hiyo eneo ambalo anadai kwamba alipigiwa.
Nadhani hata hili huwa lilionekana na hii nafasi. Kwa hiyo wakati zile purukushani zikiendelea pale kuvutwa nywele, na mimi nikawa napambana kama mwanamke ili niweze kufanyaje, niweze kuweza na mimi kukaa vizuri kuliko kuumizwa kiasi kile. Kwa hiyo wakati tunapambana pambana, nikajikuta walipofika hapa wakanisukuma sasa kwenye haya majani, nilidondoka kwa tumbo. Kwa hiyo mwingine akawa yuko nyuma ya mgongo wangu amenikalia ananivuta nywele kwa nyuma, kama mlivyoona nywele mbele hamna. Mwingine anaendelea kunipiga vibao kwa usoni, ndio maana nikaharibika vile sehemu ya uso. Kwa hiyo alikuwa amenikandamiza nimelala kwa tumbo, ndio maana nikaweza kuumia sehemu kubwa sana ya mbavu pamoja na mguu. Kwa hiyo walikuwa wananipiga pia mateke.
Okay, sasa hivi unaendeleaje? Kwa sababu tunaona juzi mkuu wa mkoa alizungumza akasema kwamba uende hospitali upewe PF3 alafu baadaye uweze kutibiwa pamoja na taratibu nyingine ziweze kufuata. Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Kwa kweli nimeona serikali ni jinsi gani walivyoguswa na swala hili, walivyokuwa nalo makini mpaka hapa nilikofikia, kweli wameweza kunisaidia kwa kweli, niseme hivyo, kwa sababu hata matibabu pia yule mama baada ya kuchukua pesa zangu sikuwa na jinsi ya kufanya kwamba niwe na pesa za kufanya matibabu. Kama eneo kuumia kama vile sio kazi rahisi kusema uende tu na kutibiwa, lazima kuna process za kufata.
Beatrice wa hapa Pashe Matunda. Mimi kweli nilikuja nikamkuta yule dada amelazwa chini, anapigwa sehemu za usoni. Sisi tukawa tunamtetea, mtoeni jamani, muokoeni mwenzenu. Huyu kuna mama jana ulimoje, akaambia muache mtu fulani muache. Tukawa tunamvuta huyu. Tukimvuta yule anatuzidi nguvu. Unaona eh? Mwisho sisi tukazidiwa, ikabidi tufanye nini? Tukae pembeni. Huyu hapa akakimbilia miguuni mwa huyu mama hapa. Nikamwita mama Ana, mchukue msogeze mpeleke wapi? Barabarani. Kweli akamchukua akampeleka barabarani. Ndio dada akafanya nini? Akaokoka. Lakini pale mwisho alipomwambia kwamba niombe msamaha, watu wakamwambia muombe msamaha. Dada tu akapiga magoti akamshika vidole, akachuchumaa. Dada tu amekaa pale chini akamtokea teke. Sisi tukaona hapa mtu atazidi kufanya nini? Kuwa watu. Yeye akawa anasema nitakuitia maskari, nitakuitia maskari. Kuna mwalimu mmoja hivi akawa anasema ukimuitia maskari wewe ndio utachukuliwa nini? Hatua. Ikabidi sisi tusogee barabarani. Kweli alikuwa anamtukana matusi ya nguoni. Sema ukweli. Alikuwa anamtukana matusi ya nguoni. Alimwambia umetembea na mume wangu mara ngapi? Akamwambia mimi wala sijatembea na mume wako. Mimi leo, yani mimi mwenyewe ni mgeni, nimetokea Mwanza. Na umekuja kufanya nini huku? Mimi nimekuja kwa ajili ya biashara. Ananiambia tunafanya biashara.
Mlitokea wapi? Mlikuwa naye kuanzia saa ngapi? Akamwambia mimi nilikuwa naye kuanzia saa 10. Mlikuwa mnajua baa gani? Akamwambia sielewi hata alimwambia ni baa gani alikuwa ananywea. Mlikuja saa ngapi? Akamwambia mimi sikumbuki, ila sisi tulikuja na pikipiki. Yeye anavodai, anadai aliwakuta wote ndani. Nasikia aliwakuta wote ndani. Bwana akamkimbia, akamwacha huyu. Huyu anakimbia naye akafanya nini? Akampiga mtama.
Mimi jina langu naitwa Philemon Rino Mjiji au kwa jina maarufu naitwa Babu wa Kitimoto Shirimatunda. Tukio hili nilipolisikia, nilipoliona kwenye mitandao ya kijamii, niliumia sana kuona jinsi ambavyo yule dada alivyokuwa anapigwa, jinsi alivyokuwa anasukwasukwa, anapiga magoti. Kiukweli mimi liliniumiza roho. Lakini nikajaribu kuona hili tukio limetokea wapi. Nikaja kupata tena clip nyingine ambayo huyu dada anaelezea akiwa na mkuu wa mkoa kwamba hili tukio limetokea Shirimatunda. Basi baada ya kupata taarifa kwamba limetokea Shirimatunda, niliamua kumpigia Juma Raibu. Ni kiongozi ambaye namfahamu sana, ni kiongozi ambao ni active sana kwenye masuala ya kijamii, kufuatilia masuala ya maendeleo ya watu. Nikajaribu kumpigia ili anieleze ukweli wa hili jambo, kwa sababu limetokea kwenye kata yetu lakini linasikika sehemu nyingine. Basi nilipompigia Juma Raibu alinieleza kwamba kuna dada amepigiwa kwenye kata yenu ya Shirimatunda. Mimi nilipokuwa napita maeneo haya baada ya tukio limeshatokea kama masaa matatu, niliambiwa kwamba kuna ugomvi umetokea eneo hili wa dada mmoja ambaye hajulikani na mke wa Vincent Mallya, kwamba wamepigania katika hili eneo. Basi mimi nikapita tu nikajua ni ugomvi wa wanawake kama kawaida.
Hebu tuambie mpaka sasa hivi ni hatua gani ambazo mmezifikia, tukianzia kwenye yale maagizo ya mkuu wa mkoa kwamba wakishe dada hapa amepata matibabu na vitu vingine.
Ni kweli kabisa, naitwa Juma Raibu, ndio diwani wa kata Mapinduzi Manispaa ya Moshi. Baada ya kupewa maelekezo na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, ni sahihi kabisa kwamba nili take action kama maelekezo nilivyopewa, na nimehakikisha kwamba dada huyu anafika hospitali. Baada ya kufika hospitali, PF3 inajazwa na kufanyiwa examination, kwa maana ya kuangaliwa kama mkuu wa mkoa alivyosema, kama ana internal bleeding, kama kapata ile physical injury na sehemu nyingine ambazo ameumia, na anaendelea vizuri sasa baada ya kupata matibabu katika hospitali kuu, hospitali teule ya Mawenzi mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia leo nilipata simu mbalimbali leo na jana na juzi kwa wadau wa maendeleo wanaokaa kata ya Shirimatunda manispaa ya Moshi. Na kwa kuwa mimi ni diwani wa manispaa ya Moshi, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya fedha na uongozi na utawala manispaa ya Moshi, basi wakaniomba kwamba pia nifike eneo la tukio ambalo dada huyu alifanyiwa vitendo hivyo, kitaalamu tunaita scene of crime, sema ambayo crime ilikuwa committed hapa, na nimefika kuangalia mazingira halisi ya eneo hili na kujiridhisha ili pia nipate uelewa wa jinsi gani tukio lilitokea na maeneo gani. Kwa hiyo nimefika hapa, nimeongea na baadhi ya wananchi, nimeongea na baadhi ya nimeongea na wahanga mwenyewe pia na kuonyesha location kamili kama mnavyoona. Kwa hiyo ni kweli taratibu za msingi jeshi la polisi ambao tumekuwa nao karibu sana katika jambo hili waendelea nalo, na leo pia nimeongea na viongozi wa jeshi la polisi tayari, nao pia nimeona muda huu wako eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kujua ABC ili waweze kutoa taarifa kamili, na baadaye uchunguzi utakapokamilika basi waweze kupeleka shauri hili mahakamani kwa ajili ya kwenda kufanya dispensing of justice. Kama tunavyojua, ukisoma katiba ibara ya 107 inazungumzia kwa undani kwamba sehemu pekee ya kutoa haki ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo imekuwa provided under article 107 capital A ya Constitution of United Republic of Tanzania, yani katiba. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashauri wananchi wenzangu wa manispaa ya Moshi, kwanza tuachane na kujichukulia hatua mikononi, lakini pia tuendelee kufuata taratibu za msingi za kisheria kama ambavyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka. Jambo hili tumeliona wote, limewakera watu, limewaudhi watu, lakini amefanywa na wananchi wenzetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzetu wote wa manispaa ya Moshi, Pale ambapo wanaona kuna tatizo limetokea mbele yao, basi watoe taarifa kwenye vyombo husika na waachane na kutumia.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Millard Ayo pamoja na kubonyeza kialama cha kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari zote pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram kwa kuandika jina la Godfrey Thomas _AyoTV. Mimi